Sasa kilichonisukuma kufanya hili jambo, tarehe 28 ilitangazwa pale kanisani kwamba kanisa letu linahitaji marekebisho, linahitaji ukarabati sababu inavuja na mambo mengi. Sasa mimi nikawaza, na ustaafu wangu mimi nitafanya nini? Na hapo hapo Mungu akaniambia, wewe naomba uonyeshe hao watu ni kwamba disability is equal to ability, kwamba hata kama wewe una ulemavu lakini you are able. Sasa nikawaza, nikazungumza na administrator, nikazungumza na provost wa kanisa letu kama mimi nitatembea. Utatembea? Ndio. Kutoka wapi? Sema nitatoka nyumbani kwangu. Wapi? Karakata. Karakata ni kule karibu na airport. Kilomita ngapi? Kilomita 13. Utaweza? Kasema Mungu atanitangulia. Kwa hivyo kwenye kile kimasta seed kile kidogo ndiye kazaa hii tunda la leo. Kweli Mungu amefanya miujiza. Tumetoka Karakata saa 11 alfajiri na tulitegemea kwamba tungefika hapa mida ya saa 4, lakini Mungu amefanya maajabu yake, tumefika hapa mapema.
Wazo la Mzee Ochieng lilikuwa ni wazo la kipekee. Angeweza akasema mimi nitachangia kiasi fulani nitakachokipata kutoka kwa wenzangu au kwa shughuli zangu zozote, lakini alikuja na wazo la kwamba katika ulemavu wangu nataka nidhihirishe kwamba Mungu hujitukuza kupitia maeneo manyonge. Mimi nitafanya charity walk, matembezi ya hisani. Watakao niunga mkono basi watalipia katika kila kilomita nitakayotembea. Ndicho hiki kilichofanyika leo. Fedha inayokusanywa pamoja na matembezi haya na michango mingine mingine, niseme sadaka labda zitakazopatikana hapo, zinaendelea kufanya kazi hiyo ambayo tayari ilishaanza. Sasa hivi labda tuseme tuko robo katika malengo yetu. Tuliwaza kufanya ukarabati kwa sababu kadiri miaka inavyoendelea kunakuwa na uchakavu katika majengo. Fedha ambayo ingehitajika hapo ni nyingi, lakini wakati tulipokuwa tunawaza jambo hili ndipo kulipotokea kipindi kile cha mambo mengi kushuka chini kwa sababu ya maradhi ya corona. Dhamira tulikuwa nayo, lakini ilikuwa ni lazima tupandishe morali kwamba matengenezo ya kanisa, ukarabati, sehemu zinazovuja, sehemu zinazohitaji rangi mpya, mandhari ya nje ya kanisa na mambo mengi tu ambayo tuliyahitaji yafanywe kwa namna ambayo kila Mkristo anayekuja mahali hapa ataliona hili jambo kama ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu. Tusilichukulie kama mradi wa namna fulani ambao utahitaji tutafute watu watufanyie upembuzi yakinifu, watutengenezee gharama, watu tuitishe makandarasi kufanya hiyo kazi. Sisi wenyewe tunaweza tukaifanya kama vile inavyofanyika katika nyumba zetu huko manyumbani.